Okay, mtazamaji wa Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Mandai TV. Unaweza kujifunza ama ukajua vitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, Mo Info Mo Update, ambaye nakupa update mbalimbali. Polisi Arusha wamesema mfugaji aitwaye Narundwasha Titika mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa kijiji cha Araitole kilichopo ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro amefariki dunia baada ya kushambuliwa na tembo sehemu mbalimbali za mwili wake jana saa 7 mchana. Uchunguzi wa awali wa polisi umebaini kuwa marehemu alikutwa na mkasa huo wakati akitafuta kuni akiwa na wenzake ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Tayari mwili wa marehemu umekabidhiwa kwa ndugu kwa taratibu za mazishi baada ya uchunguzi wa daktari kukamilika. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, mtu pekee ambaye nakupa notification hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kazi yangu kubwa ni kukupa update na taarifa mbalimbali ambazo zinatutembelea sisi hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu hapa kwetu kila kitu ni fursa kama zilivyokuwa fursa zingine. Tunasema kwamba kila kitu sisi kwetu tunakiamini kama kinavyoenda.